Wakina Opiyo Wandayi, wakina Mbadi wameenda huko. Mimi nataka kuambia wananchi hivi, kama kuna party yenye wezi isha duniani hii, kama kuna party wezi isha Kenya hii, ni party cha ODM. Hiyo iwezi hiyo, hata muende kwa mganga huko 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 Addis Ababa, hiyo bado itakuwa hapo hadi milele. So party yetu cha ODM ni party yenye iwezi isha.
Party yetu ya.
Sio nya.
Sio cha.
Sio party nya.
So Mr. Speaker, party iwezi isha. Nao watu wenye wanasema eti William Samoei Ruto amenunua watu wa ODM. ODM inunuliki. Wale wameenda tu kusaidia William Ruto kujenga nyumba. Unaona? Wameenda tu kujenga nyumba. Unajua hata nyumba ukule nyumbani ukitaka kujenga nyumba lazima uite marafiki wakusaidie. So William Ruto ameita marafiki. So mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga bado macho yake iko kwa ODM. Hata kama anaenda huko Djibouti sijui wapi, AU seat, bado Raila Amolo Odinga ako kwa ODM. Na Raila Amolo Odinga, Ruto usidhani it is a big advantage to you, but it is a big disadvantage to you to expose Raila Amolo Odinga to AU seat. Unajua, acha niambie William Samoei, huyu jamaa anaongeanga naenda asikii maneno. Ruto, unajua Raila akienda huko obvious, ile kitu ingine obvious, na akienda huko Raila Amolo Odinga nyang'anywe tena kwa AU seat, baada atarudi huku na achukue watu wake na ndege twende maandamano. So Raila Amolo Odinga bado ako na sisi. Juu Raila Amolo Odinga ni mtu anapenda peace. Raila Amolo Odinga ni mtu anapenda peace. So Raila Amolo Odinga akienda huko na anguke. Juu baba saa hii ye maisha yake ni kuanguka. So nasema Raila akianguka sisi tuko na yeye bado. Unaona? Bado tuko na yeye. So Mr. Speaker, usi nini moja.
Oda, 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 usipeane masharti. Wewe ndio umeongea. Kitu yenye umeongea lazima uulizwe swali. Moshi, uko na swali?
Asante sana Mr.
Mr. Speaker, hutaki niongee hapa.
Oda, oda.
Umesema vizuri Raila Amolo Odinga maisha yake ni Raila Amolo Odinga maisha yake ni ya
Ha? Nimesema Raila Amolo Odinga anaenda AU.
maisha yake ni
Na akienda AU anguke. Bado tuko naye.
Sema kitu umesema Raila Amolo Odinga maisha yake ni ya
Unajua hata kuna kuanguka.
Bwana, rudia kitu yenye umesema.
Kuanguka aje? Alikuwa anatembea ameanguka ama alikuwa anavutiwa?
No, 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 oda, oda, oda.
Bwana Mr.
Moshi, uliza swali.
Speaker.
Uliza swali.
Uliza tu swali.
Uliza swali.
Oria uli 2020 2022 ulipiga kura.
Uliza swali.
Sema tu kweli ya Mungu ulipiga kura.
Napiganga. Nilipiga.
Ulipiga kura. ID yake inaanza na
ID yani
namba ID yake inaanza na Good.
35. 35. Asante sana Mr. Speaker. So, for protecting me. So mimi nasema Raila Amolo Odinga, sisi tuko na wewe baba. Na tunakupenda sana. Tunakupenda sana. Na mtu yeyote mwenye atakuja hapa, mtu yeyote mwenye atakuja hapa aongelee Raila vibaya, unaona? Utajua you don't belong in Kenya. Utajua you don't belong in Kenya. Maybe you belong in Uganda or Addis Ababa. Na nikimaliza Mr. Speaker, party yetu cha ODM sasa tunaona
Party yetu ya cha avoid cha.
Oh yeah.
Hakuna Kiswahili nya. Nya gani unatuambia?
Party yetu ya ODM ama cha, tunaona mtu kama Sanjo alikuwa nini? Alikuwa deputy party leader wa ODM. Yeye ndiye alikuwa macho ya Raila Amolo Odinga na yeye ndiye alikuwa macho ya watu wa ODM. So ningependa kuambia Baba Raila Amolo Odinga, unajua a competent leader yani sijui niseme aje.
Ongea Kiswahili.
A competent leader, Mr. Speaker, is being shown or being seen by what he's doing. So Mr. Ali Hassan Joho ali perform well. Na tunataka performer amreplace.
Tunataka mtu mwenye ana replace Hassan Joho hapo. Hapo isikuwe vacant. Isikuwe vacant. Tunataka performer. So mtu mwenye tunaona anaweza perform, Mr. Speaker, hata kwa nini? Kwa kupiga kura tunaonanga sana. Au watu wa pwani wanapiganga kura kwa large number, nao watu wanasimamanga na party yetu ya ODM na sio wasaliti, na wanakuanga na msimamo. So mimi kama Uriati Bim, mtetezi ya Maslay Queen, senator wa Siaya County 2027, nasema hivi ya kwamba anaenda nyumbani, wazee wanaenda nyumbani.
Wewe unaweza toa Oburu Odinga. Ule ni kijana.
Oda Omosho, oda Omosho.
Nasema hivi, Abnasir, Abna Swama Nasir, Abna Swama, jina ni ngumu, Mr. Speaker.
Sema tu gavana wa Mombasa County.
Gavana wa Mombasa
Nasir.
Adi Malsamar Sanasir.
Nasir Sharif, tungependa yeye akuwe deputy party leader wa ODM, kwa sababu ukiona hata ile time ya election, huyu jamaa William Ruto alimtaka sana. Ruto alimtaka sana. Kwa nini Ruto alikuwa anamtaka? Kwa sababu huyu jamaa kuna msimamo, kwa sababu is
Hana msimamo.
We, oda, oda, oda.
a competent leader, kwa sababu is an intelligent leader, a leader with high flight.
Na huyu jamani kama ametoa majani. Nasikia jina yake leo Jacaranda. Eh? Mwenye ongeaji.
So tunataka a leader with high flight.
Eh? Leo ni kama ametoa majani. Huyu ni kama
Hiyo huwezi, hiyo kitu huwezi sikia. Hiyo hata ukigugo, hiyo huwezi.
ila na smart na
So ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga baba, tafadhali hii kiti tupatie Sharif Nassir, the governor of Mombasa, kwa sababu hata kwa maandamano tuliona juzi hapa ana point police, wewe wewe, hapana thubutu wewe, hapana kupiga mtu risasi.
ni vitu gani mnasema hapa?
Huyu ni mtu mwenye anasimamanga na mavijana, huyu ni mtu mwenye anasimamanga na mayouth, huyu ni mtu mwenye ako na msimamo, anunuliki.
Huyo ni mtu fake.
Sharif Nassir.
Wacha niingie ni mpinge.
Jina yake ni Absoma.
So Abdulswamad,
Huyu ni mzee.
Sharif
so
Hawezi.
Nasir, Sharif Nasir alikuwa baba yake.
Hawezi. Wacha tuingie tu.
Sema gavana wa saizi wa Mombasa.
Gavana wa saizi wa Mombasa na mnamjua. So mimi nasema Raila Amolo Odinga, patia huyu mtu akuwe deputy party leader, na hiyo ODM itaendelea, kwa sababu tumeona kazi ya Joho amefanya, na yeye na Joho ni brothers and sisters, wako hivi, wako wawili.
Wacha niingie. No, that's a lie.
So huyu jamaa anaweza chapa kazi, huyu jamaa anaweza sukuma gurudumu, mumpatie. Na nikimalizia, Mr. Speaker, I'm talking as a youth, as an intelligent, as a mafia youth. I'm saying this. Sisi kama mayouth tunaona mayouth wengine wanasimama na sisi, Mr. Speaker. Na sisi kama mayouth tusimame pia na mayouth mwenzetu. Tunaona Clemo ni youth lakini anasaidia mayouth. Pia sisi kama mayouth tusimame na yeye to demand Clemo apewe ile kiti ya juu kwa national government. Hii kusimamia hii mambo ya chief hii ya ndogo hii aache. Aende ya juu asimamie, kila mtu anajua Clemo, na wewe kama hujui Clemo rudi nyumbani ushago. So Clemo, tuna demand government ikupatie kiti ya international. Wachana na hizi juu ya chini, kwa sababu huyu ni mtu mwenye anasaidia watu. Yesu ndio anasaidia Nuru Okanga, alisimama na Nuru Okanga. So tunataka watu kama hao. Unajua mtu akisaidia mtu kwa nyumba yenu lazima mpongeze, lazima mshukuru. So Clemo, tuna demand uende kwa kiti ya juu kama senator wa Siaya 2027 ana demand. So Mr. William Samoei Ruto, did you hear that?
Ati sasa wewe atoe
Did you hear that, Mr. Ruto?
Sawa, asante, asante, asante.
Thank you very much.